Naomba mkajifunze kuwa open, mkajifunze kuwa na uwazi, mkajifunze kuwa na tabia ya kushirikishana. Kwa nini mara nyingi wanawake wengi wanapigwa na butwaa wakati wa msiba? Dakika zile siku 40 za matanga ndio wanawake wengi wanapigwaga na mshangao, kwa sababu unaambiwa, unamwona yule kijana pale, unaona anafanana na mume wako, yule ndio mtoto wa nani, mtoto wa mume wako, ulikuwa humjui. Unapigwa na mshangao, wewe ulikuwa hujui, ulikuwa unafikiri mambo ni kugawana mali, tunakuja kupigwa. Alafu Mungu alivyo ajabu, wale wanaokujaga wakati wa msiba, wale ambao hukuwajua, wanafanana na baba yao kuliko watoto wako. Kwa nini hakuna kuambiana mpaka mwisho? Ni kwa sababu familia nyingi hatujafundishwa kupeana ukweli, hatujafundishwa kuambiana ukweli, hatujafundishwa kuambiana mke wangu nimenunua kiwanja, mke wangu najenga goba, mke wangu nina mkopo CRDB, siku ukiona wanakuja hapa wanapima hii nyumba ujue inauzwa, nimeshindwa kumaliza. Tuambiane ukweli, tusifichane. Wako wake wengi sana wanaishi na maisha mazuri wakifikiri kila kitu kiko shwari, kumbe kila kitu cha mkopo.